Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, mshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tulimaliza game yetu salama, ingawa hatukupata kile tulichokitarajia sisi kama technical bench, uongozi, wachezaji na wapenzi na wadau wote. Ni jambo la mpira, lakini linahuzunisha na lazima maisha yaendelee. Pili, baada ya kupata matokeo ya jana ni kwamba leo tumeendelea na mazoezi ya kurudisha mwili katika utimamu wake na kujiandaa kwa mechi zinazokuja. Kweli lengo letu kuu lilikuwa kwenye Champions League kwa sababu msimu uliopita tulifika kwenye quarter final na safari hii tulikuwa tuna imani kwamba tutafanya vizuri zaidi, lakini iliyotokea lote wanasema bahati na uwezo wa ushindi kudra. Yaliyotokea yametokea, samahani kwa wapenzi wanachama, lakini haikuwa nia yetu. Na pia ni kwamba lengo letu sasa ina maana limebakia katika mashindano makuu mawili ili tuweze kurudi katika kuliwakilisha taifa katika msimu unaokuja wa 2020 2021. Kwa maana hiyo ni kwamba tunaweka consideration kubwa sana kwenye Premier League vile vile na kwa ajili ya FA Cup kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri, na maandalizi yameanza rasmi leo na ni mwendelezo wa kuhakikisha kwamba tunarudi katika mashindano ya kimataifa msimu unaokuja.
Na ligi kuu soka Tanzania bara kwamba ligi imeshaanza. Mchezo wa kwanza mnaenda kukutana na JKT Tanzania. Labda maandalizi yenu, hali ya kikosi.
Ni kweli na yenyewe tunategemea itakuwa ni game ngumu kwa sababu ina tension vile vile, ina pressure kutoka kwa watu, kwa wapenzi na hata sisi wenyewe, lakini hakuna jinsi, ni mapambano, ni mapambano kwamba tuhakikishe kwamba tunafanya vizuri. Kwa hiyo kama unavyoona ni kweli jana hatukupata matokeo, lakini licha ya kutopata matokeo leo tumeweza kurudi kuhakikisha kwamba tunaanza rasmi mchakato wa kuendelea na maandalizi ya game hiyo. Kwa hiyo wachezaji wote asilimia kubwa ni kwamba wako fiti. Mchezaji ambaye nadhani hukumuona leo ni John Raphael Bocco ambaye alikuwa anaendelea na mapumziko kuhakikisha kwamba anarudi kwenye hali halisi ya upambanaji wake. Kwa hiyo timu kama timu yote iko kamili, tumejiandaa rasmi kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri katika mechi ijayo na JKT.
Unadhani kwa staili hii na mwenendo wa timu ambapo mmecheza jana, mnadhani mnaweza kutetea ubingwa wenu ligi kuu soka Tanzania bara?
Ligi ndio kwanza inaanza, ligi ndio kwanza inaanza na intention ya kitu ya mashindano yoyote ni kuhakikisha kwamba unapata matokeo na una win mwisho wa siku. Ni kama nilivyosema awali kwamba hata lengo letu kuu la kwanza lilikuwa sio kuwa mabingwa Afrika, lakini at least kufika pale ambapo tuliishia msimu uliopita na kufanya vizuri zaidi, lakini haikuwa kama nilivyosema, huwezi kushinda kudra. Lakini mwisho wa siku ni kwamba nia yetu sasa iliyobaki ni nguvu zetu zote ambazo tuliziwekeza katika kuhakikisha tunafanya vizuri katika mashindano ya hayo ambayo tumetoka, kuhakikisha tunarudisha kwenye Champions League ya kwenye local league ya kwetu Premier League, vile vile na sababu ya FA kwa ujumla wake.
Yote kwa yote, unawaambia nini sasa wapenzi wa Simba ambao wamevunjika moyo?
Maisha lazima yaendelee, maisha lazima yaendelee, na kama nilivyosema mpira wakati mwingine una matokeo ya kikatili. Ni kweli niwe muwazi kwamba kipindi cha kwanza hatukucheza vizuri sana, lakini kipindi cha pili tulifanya kila njia kuhakikisha tunapata matokeo. Tulitengeneza nafasi, tuliposesi mpira, tulifunguka, tulifanya kila kitu, lakini mwisho wa siku hatukuweza kupata matokeo. Hilo ni kwamba kwa niaba ya wachezaji, technical bench, naweza nikasema tunaomba samahani wapenzi, hatukuwatendea haki, lakini ilikuwa ndio mwisho wa uwezo wetu umefikia pale. Kwa hiyo la msingi ni kwamba turudishe umoja, mshikamano na ni kwamba mwisho wa mashindano yaliyopita ni mwanzo wa mashindano yanayokuja. Tujipange, yale ambayo nguvu tulizozipanga kuzitumia tuzirudishe kwenye ligi kuhakikisha kwamba tunatetea ubingwa wetu na kuhakikisha tunashiriki vizuri kwenye FA ili tuwe na option ya kushiriki mashindano ya kimataifa msimu unaokuja.
Yes, huyo ni meneja.